Karibuni tena katika YouTube channel yetu. Leo tutakwenda kusuka mkeka kwa kutumia rasta tu za kawaida. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, gusa batani nyekundu iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Lakini pia hakikisha una like, yaani unagusa sehemu ya dole gumba. Vile vile hakikisha unatuachia comment katika sehemu ya comment. Usukaji wa mkeka ni wa kawaida sana, lakini pia endapo tu utafata masharti kama ifuatavyo. Anza kwa kukata mstari ambao utakuwa umenyooka kabisa ili usiibie rasta nywele zako. Ni vyema ukazibana pembeni kama hivi ambavyo sisi tumebana kwa siku hii ya leo. Upande wa mwanzoni hakikisha unaanza na nywele kidogo tu, kama ambavyo tunafahamu mkeka hauna tofauti sana na yeboachia. Okay, utaanza kusuka tu kawaida kama ambavyo tumekuwa tukisuka yeboyebo katika wakati uliopita. Kisha utaanza kuongeza rasta. Pindi unapoongeza rasta, nakumbuka kwamba itabidi uachie nywele ambayo tutakayoachia ndio ambayo tutakuja kuunganishia na hatimaye kutokea mkeka. Kama ambavyo unafahamu, kadri unavyoongeza rasta ndo kipimo au wingi wa rasta utaongezeka. Utasuka na kila unapoongeza rasta hakikisha nywele moja unaiachia na nywele moja unaenda nayo. Nikiwa namaanisha rasta moja unaiachia, rasta moja unaenda nayo. Okay. Tutaongeza tena rasta nyingine, utasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Hii tunaiacha alafu tunasuka. Tutaongeza tena. Kwa hiyo upande wa chini tutaiacha kwa sababu mwanafunzi wetu yeye anatumia mkono wa kushoto tofauti na mtu ambaye anatumia upande wa kulia. Endapo tungekuwa tunatumia kulia, basi upande wa juu ndo tungeachia, upande wa chini tungeusuka. Kwa kuwa tunatumia mkono wa kushoto, basi upande wa chini tutauachia, upande wa juu tutausuka. Nikiwa namaanisha kulia tutaachia na kushoto tutasuka. Okay, let us go to the point. Kwa usukaji huu wa kuongeza na kuachia tutausuka mpaka ambapo tu tutakwenda kukamilisha mstari wetu kwa siku hii ya leo. Aha, ongeza rasta, suka mara ya kwanza, mara ya pili achia hii hapa, alafu endelea kusuka nywele yako, kisha ongeza tena rasta. Ni rahisi sana. Kama utakuwa umeelewa basi naomba uniachie comment katika sehemu ya comment, na kama bado hujaelewa endelea kuwa makini, yani makinika nami mpaka pale ambapo tutakwenda kumaliza kusuka mkeka huu kwa siku hii ya leo. Wakati sasa tunakwenda kumalizia kuongezea rasta yetu, naomba nikwambie kwamba hapa tunatumia rasta ya kawaida tu. Jinsi ya kuiandaa rasta yako, utaichana rasta yako vizuri, kisha utaipaka mafuta. Unaweza ukatumia mafuta ya maji au hata mafuta ya mgando ili tu kuilainisha au kuifanya rasta yako iwe laini pindi tu unapokwenda kusuka rasta yako. Jambo lingine katika uandaaji wa nywele, basi hakikisha nywele ya mteja wako itakuwa ni safi kabisa. Yani kama atakuwa ameosha na kublow dry itapendeza zaidi, ili tu ukija kumsuka mteja wako mkeka wako upate kung'aa. Yani hata zile sehemu ambazo utakata mistari itakuwa ni rahisi, tofauti na nywele ya mteja ikiwa chafu au ngozi ya mteja ikiwa chafu, basi ukisuka haitong'aa vizuri nywele yako kama ambavyo tunakuelekeza. Yes, naomba ifahamike kwamba endapo utasoma katika YouTube channel hii, basi ionekane tofauti kati ya mtu aliyesoma na akaweza kusuka mkeka na mtu ambaye anajisukia tu bila kupata mawili matatu. Kwa hiyo hakikisha kuna tofauti kubwa kati ya wewe unayejifunza hapa na mtu ambaye hajajifunza hapa. Nikiwa namaanisha jitahidi follow instruction, fuata maelezo ambayo tunayatoa vizuri ili upate kujua mambo mengi zaidi. Juu tutamalizia tu kawaida kama ambavyo tunavyosuka mkia wa vitunguu au hata mkia wa yeboyebo. Okay. Tutaendelea sasa kusuka nywele yetu. Wakati tunakwenda kuonyesha ile step inayofuata, naomba nikwambie anayesuka ni mwanafunzi wetu. Alikuja hajui kabisa, ila kwa sasa anasuka nywele ambayo ni nzuri, nzuri, nzuri kabisa. Kama ambavyo unaona. Ameshasuka nywele za aina tofauti tofauti na siku hii ya leo anatusukia mkeka. Kama wewe ni dada, Mama au unatamani kutumia fursa hii ya urembo, tunawakaribisha sana katika beauty salon yetu. Tumekuwa tukitoa mafunzo kwa vitendo kwa gharama nafuu kabisa, nikiwa na maana kwamba lengo letu ni kuwafikia watu wengi zaidi wanufaike katika sekta hii ya urembo. Na wewe ambaye upo mbali au hauwezi kuja kusoma live, tunakuletea mafunzo kupitia YouTube channel hii upate kujifunza zaidi na zaidi, yani unufaike zaidi. Okay. Upande wa katikati sasa utasuka mstari wa kawaida tu. Kama unataka mkeka wako ujae, utasuka mwandane, nikiwa namaanisha utasuka yebo faster, yani yebo yebo kama tu ambavyo tunasuka yebo yebo wa kawaida. Unaweza ukatumia rasta kama unataka ijae, lakini sio lazima sana. Kama unahitaji ijae sana, utatumia tu nywele yake kawaida, utasuka njia tatu kawaida. Usisahau upande wa pembeni utakata kamstari ili tu baadaye tupate kuunganisha sasa mkeka wetu upate kutokea. Okay. Na nilikuwa nasema kwamba kwa wale ambao mko mbali, jamani, endeleeni kujifunza kupitia YouTube channel hii. Hakuna kitu ambacho hatujakifundisha. Na kadri urembo unavyozidi kuongezeka ndivyo tunavyozidi kukufundisha mambo mengi mazuri zaidi. Hakika upo katika channel sahihi. Niamini mimi. Let us go. Mwanzoni sasa tutaanza kwa kusuka kwa kutumia kanywele chembamba kabisa. Kadri tunavyosuka ndivyo tutakavyoanza kuchukua nywele yetu ya upande wa pili. Kumbuka tayari tulikwisha kusuka na hapa tutasuka nywele tu kidogo ili kuipata njia ile ya mwanzo, kisha tutaanza kuunganisha mkeka wetu kwa siku hii ya leo. Hii ni rasta ya kawaida, ni rasta ya 1500 tu, au sehemu nyingine wanauza mpaka 1000. Ni rasta ambayo unaisuka kabisa na inakaa vizuri. Kwa hiyo sio lazima utumie rasta nyingine, unaweza kutumia rasta zako tu za kawaida. Okay, let us go. Sasa kitakachofuata hapa, utaanza kuchukua nywele hii ya upande wa ambao tayari uliuachia, ukiunganisha na upande huu ambao unausuka kama hivi. Chukua nywele kidogo kidogo, nywele moja moja, kwa sababu ukifosi mkeka wako utatoka ukiwa umetuna tuna, yani utakuwa hauna shape maalum. Kwa hiyo hakikisha unazingatia hilo. Kwa hiyo tutachukua kidogo kidogo, huku unachukua rasta yako, huku unachukua nywele yako, unasuka mara moja mara mbili, unachukua nywele nyingine, hivyo hivyo mpaka pale ambapo utakwenda kumalizia na kusuka nywele yako ya mkeka. Jambo ambalo nimempenda mwanafunzi wetu, yuko very very smart. Kama ambavyo amepewa maelekezo ndivyo anavyoyafuata. Chukua rasta kidogo, ni kweli anachukua rasta kidogo. Hasuka hatua kwa hatua, ni kweli anasuka hatua kwa hatua. Naomba nikwambie kwamba kama upo mbali na unasoma kupitia YouTube channel yetu unaelewa, jiulize, je, ukija live utatokaje? Yes, hayo ni majibu ambayo nadhani tayari unayo kichwani mwako. Karibu katika beauty salon yetu. Karibu utimize ndoto zako. Karibu ujifungue au ufunue mawazo yako au upanue uchumi wako, ujiongezee kipato kwa namna moja au nyingine kwa kutumia sekta hii ya urembo. Sisi kwetu tunasema urembo ni ajira, urembo ni heshima. Okay, let us go. Kwa usukaji huu ndio ambao tutakaomalizia kusuka nywele yetu kwa siku hii ya leo. Kama kuna swali niandikie katika sehemu ya comment. Utachukua nywele yako, utasuka tu mara ya kwanza, ya pili, kisha utakwenda kuchukua nyingine tena hivyo hivyo mpaka ambapo utakwenda kuimalizia nywele yako. Wakati unaendelea kumalizia malizia mkeka wetu, naomba nikwambie kwamba hakikisha una follow page yetu ya Instagram ya Farida Makeup Artist upate kupata updates zetu kwa namna moja au nyingine. Hakikisha umesubscribe channel yetu. Kama ambavyo tunashare ujuzi wetu kwenu, basi hakikisha na wewe unashare video zetu kwa watu wengine. Najua wapo ambao hawaifahamu channel hii, lakini natumaini akiona hata video moja kwa hakika itamsaidia zaidi. Sisi tunasisitiza upendo ndo jambo la msingi kabisa katika YouTube channel hii, katika wanafunzi wetu ambao wanasoma live tunasisitiza upendo ndo kila kitu. Yes, kama ambavyo tunaonyesha upendo wetu kwenu ndivyo hivyo nanyi mtakapojua, au hata kama hujaweza, share video zetu uonyeshe upendo kwa watu wengine.
Usiondoke bila kuacha comment. Itatusaidia au itatufanya tufahamu unahitaji nini na kwa wakati gani. Kumbuka tu, jina langu ni Farida Othman. Siku hii ya leo tulikuwa tunasuka nywele aina ya mkeka kwa kutumia rasta tu za kawaida. Aliyesuka ni mwanafunzi wetu. Namba zetu za simu ni zile ambazo umeziona katika skrini. Maswali yote kuhusu ada utatuuliza pale, na huu ndio utakwenda kuwa mwonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Je, una chochote? Una lolote? Niachie katika sehemu ya comment hapo chini. Mimi niseme asante, naendelea kuwa nasi kwa mambo mengi mazuri zaidi. Kwaherini. Bye bye.